Yes, tena katika kilinge cha kimichezo, karibu tukatazame ile habari ya kimichezo ambayo imejiri katika siku ya leo. E bwana, leo nimepita pia katika ukurasa wa Instagram wa Mohamed Dewji. Huyu bwana ni rais wa heshima katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ama unaweza kaita wawakilishi wa kimataifa katika ardhi ya Tanzania, nikiwa na maana wao pamoja na vilabu vya Young Africans na Azam ndio waliosalia katika kuiwakilisha Tanzania katika michuano mikubwa ya Afrika, nikiwa na maana hawa bwana ndio wawakilishi wetu. Lakini kwa Simba Sports Club, Mohamed Dewji huyu amekuwa ni mfadhili, lakini pia ni rais wa heshima ndani ya klabu hiyo, nikiwa na maana ni mmoja wa watu ambao wameweka pesa kubwa katika kuiongoza ama kuidhamini klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na mmoja wa watu ambao wanahusudiwa sana ndani ya klabu ya Simba haswa katika mafanikio ambayo wameyapata Wekundu wa Msimbazi Simba kwa hivi karibuni, nikiwa na maana misimu mitano mafanikio ya Simba, usipomtaja Mohamed Dewji almaarufu kama Mo, basi inawezekana wana Simba wakakugeuzia kichwa na kukuona hauna maana. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Mohamed Dewji, tajiri huyu kijana ameandika jambo kuhusiana na golikipa namba 1 wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na timu ya taifa ya Tanzania. Hapa simzungumzii mwingine, ni mikono 100 Aishi Salum Manula almaarufu kama Air Manula, mmoja wa magolikipa bora kwa kuzaliwa katika ardhi ya Tanzania. Huyu bwana amewafanya Wanaafrika Mashariki na Kati kuwasahau magwiji ambao waliwahi simama katika miamba ya Tanzania, nikiwa na maana magolikipa mbalimbali ambao wamewahi pita huko nyuma, na amekaa katika utawala mkubwa kweli kweli na kuzawadiwa jina la Tanzania One, nikiwa na maana golikipa namba 1 Tanzania. E bwana, katika ukurasa wa Instagram wa Mohamed Dewji kaandika jambo. Kwanza katanguliza clip ambayo ilikuwa inamuonyesha Aishi Salum Manula katika milingoti mitatu kwenye mechi iliyopita dhidi ya kikosi cha Nyasa Big Bullet akifanya save ya maana kweli kweli, na moja ya save ambayo inatajwa kwamba ni miongoni mwa save bora kwa kutoka katika michuano ya kimataifa hususan kwenye Champions League msimu huu. Bwana, ilikuwa ni shuti ambayo lilipigwa na kiungo wakati wa Nyasa Big Bullet almaarufu kama Baba Tunde, ambaye alikunjuka shuti kubwa kweli kweli ambalo Aishi Salum Manula alifanya fingerprint save ya maana kweli kweli katika milingoti ya Wekundu wa Msimbazi Simba kama unavyotazama hapo. Lakini Mohamed Dewji kaandika lipi juu ya hiyo clip? Chini yake akaandika caption ambayo inasomeka hivi. Ameandika ya kwamba "I have to admit that Manula is one of the finest goalkeeper in Africa." Kwa Kiswahili sasa ameandika kwa kimombo hapa. Ameandika ya kwamba nakiri kwamba Aishi Salum Manula ni moja ya magolikipa bora Afrika. Nikiwa na maana amemsifia na kukubali show ambayo amekuwa akiifanya Aishi Salum Manula kwenye milingoti mitatu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Mohamed Dewji Mo ambaye ameandika juu ya golikipa namba 1 wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na timu ya taifa ya Tanzania, Aishi Salum Manula, akikubali ya kwamba Aishi Salum Manula ni moja ya magolikipa bora Afrika, si Tanzania tu, amemaanisha kwamba Afrika. Aishi Salum Manula naye pia ni moja ya magolikipa bora ambao wanawaniwa kwa hivi sasa ama ambao wapo katika ubora mkubwa kwa kutokea hapa nyumbani Tanzania, lakini pia na Afrika nzima. Ujumbe wa Mohamed Dewji Mo. Sasa napitia comment za wandeo ambao wameiona hiyo posti, ikiwa na maana watu mbalimbali ambao wameenda kucomment katika peji yake Mohamed Dewji. Huyu hapa anaitwa Agi Simba, mmoja ya mashabiki maarufu wa Wekundu wa Msimbazi Simba, ameandika ya kwamba kabisa. Lakini pia namuona mwingine hapa anaitwa Vin Tanzania ameandika no doubt. Mwingine pia chini yake hapa namuona Marejea Classic. Huyu bwana ameandika ya kwamba hakuna wa kupingana na hero bosi. Wengi wameonekana wakiunga mkono, lakini wengi pia wamekubali kwamba Aishi Salum Manula ni moja wa magolikipa bora kwa kutokea hapa Afrika kwa hivi sasa. Na hiyo ni kauli ya tajiri kijana Mohamed Dewji Mo almaarufu kama Mo, mmoja wa watu wenye hisa nyingi kweli kweli katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ama moja ya watu ambao wanaifadhili klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ikumbuke ya kwamba utajiri wa Mohamed Dewji Mo katika mpira wa miguu Tanzania ameuwekeza katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na ni kwa muda mrefu sana amekuwa aposti sana mambo ambayo yanayohusu Wekundu wa Msimbazi Simba kupitia ukurasa wake wa Instagram na Twitter. Lakini leo bwana amevunja ukimya, ameona tu hacha msifie golikipa namba 1 wa Tanzania na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Wewe pia mtazamaji wa Bona TV unaweza ukaandika hapo maoni yako. Je, kauli ya Mohamed Dewji Mo Ipo sambamba na kile ambacho unachokifikiria juu ya Tanzania One Aishi Salum Manula? Mimi nikopo ni Golden Boy ambaye nikuletea hiyo story ambayo inamhusu Aishi Salum Manula pamoja na Mohamed Dewji Mo, rais wa heshima wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tukutane muda na wakati mwingine, lakini cha msingi zaidi usisahau kusubscribe, kushare na kucomment kwa yote mazuri ambayo unapata ndani ya Bona TV. Kwa heri.